Maisha na Afya wiki hii tunaangalia kuibuka kwa homa ya uti wa mgongo barani Afrika. Karibu kutazama dakika 15 za Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi na wiki hii mada kuu ni homa ya uti wa mgongo. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya juu ya kuibuka tena kwa homa ya uti wa mgongo barani Afrika kwa sababu ni COVID-19 imevuruga kampeni muhimu sana za chanjo. Homa ya uti wa mgongo husababishwa na kuvimba kwa utando unaozunguka ubongo na uti wa mgongo. Mara nyingi basi hutokana na maambukizi ya virusi au bakteria. Wataalam wanasema kwamba bakteria wa uti wa mgongo wanaweza kusababisha kifo ndani ya saa 24 wakiachwa bila kutibiwa na kusababisha mgonjwa mmoja kati ya watano kuwa na ulemavu wa kudumu maishani. Watoto wadogo wako hatarini zaidi. Bakteria wa uti wa mgongo wanaweza kusambaa kwa njia ya chakula, lakini mara nyingi huenea kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Africa CDC inaripoti kuwa maambukizi ya uti wa mgongo wa meningokoko yameenea zaidi katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, ukianzia Senegal magharibi hadi Ethiopia mashariki mwa nchi hiyo. Takriban kesi 30,000 huripotiwa kila mwaka katika eneo hilo. WHO na washirika wake wamezindua mpango wa kusimamisha milipuko ya bakteria wa uti wa mgongo barani Afrika ifikapo mwaka 2030. Patrick Nduwimana anasimulia ripoti hii.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema watu wako katika hatari ya kukumbwa na milipuko ya homa ya uti wa mgongo kwa sababu kampeni za chanjo zimeathiriwa na COVID-19.
The COVID-19 pandemic has delayed vaccination campaigns targeting more than 50 million African children, raising the risk that these epidemics will be reversed.
Janga la COVID-19 limezorotesha kampeni za chanjo zinazowalenga zaidi ya watoto milioni 50 wa Kiafrika na kuongeza hatari kwamba ongezeko hili litajirudia.
Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini Marekani CDC kinasema homa ya uti wa mgongo ni uvimbe wa utandu wa kinga unaofunika ubongo na uti wa mgongo. Maambukizi ya bakteria au virusi vya majimaji yanayozunguka ubongo na uti wa mgongo kwa kawaida husababisha uvimbe. Hata hivyo, majeraha, saratani, baadhi ya dawa na aina nyingine za maambukizi pia yanaweza kusababisha homa ya uti wa mgongo. Wataalamu wanaeleza kuwa ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo imetokomezwa barani Afrika zaidi ya muongo mmoja uliopita baada ya kupelekwa kwa chanjo ya Men Afrivax. Hata hivyo, baadhi ya milipuko imeripotiwa katika nchi 7 tangu mwaka 2013, kama anavyoeleza mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika, Matshidiso Moeti.
WHO in the African region launched an ambitious new strategy, the Regional Framework to Defeat Meningitis by 2030.
WHO katika kanda ya Afrika ilizindua mkakati mpya kabambe, mpango wa kikanda wa kutokomeza homa ya uti wa mgongo ifikapo mwaka 2030.
One of its priority interventions is the rollout of the next generation vaccine that has been shown in clinical trials to be safe, effective, against multiple forms of meningitis.
Moja ya hatua zake za kipaumbele ni utoaji wa chanjo ya kizazi kijacho ambayo imeonyesha katika majaribio ya kliniki kuwa ni salama na yenye ufanisi dhidi ya aina nyingi za homa ya uti wa mgongo.
Dr. Moeti anasema mpango huo mpya unalenga kupeleka chanjo hiyo mpya katika nchi zote 26 za ukanda wenye homa ya uti wa mgongo kati ya mwaka 2023 na 2030 kwa lengo la kupata chanjo kwa asilimia 90. Pia anasema WHO inapanga kuwa na chanjo hii ya awali iliyoidhinishwa ifikapo mwishoni mwa mwaka ujao.
Maisha na Afya imezungumza na Dr. Matobogolo Boaz Masalu, mtaalamu wa tiba jumla katika Chuo Kikuu cha Utabibu Dodoma nchini Tanzania. Na hapa basi anazungumzia kinga na matibabu ya homa ya uti wa mgongo.
Ugonjwa wa uti wa mgongo ni ugonjwa hatari na kwa kutambulisha ugonjwa wa uti wa mgongo ni maambukizi au tatizo linalotokea kwenye mfumo wa fahamu. Mfumo wa fahamu ni ubongo pamoja na sehemu ya uti wa mgongo au tunaita spinal cord. Kwa hiyo inapotokea maambukizi kwenye layer inayofunika hii sehemu ya uti wa mgongo au ya ubongo, ndio inaitwa ugonjwa wa uti wa mgongo. Ugonjwa wa uti wa mgongo ni hatari kwa sababu unaweza kuua kwa haraka, na kusababisha matatizo ya ulemavu kwa mgonjwa ambaye ameathirika. Watu walio katika hatari kubwa ya kupata maambukizi au tatizo la uti wa mgongo ni hasa watu ambao wana upungufu wa kinga au watoto na watu ambao ni wazee wenye umri mkubwa, ndio wako kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo la uti wa mgongo. Ugonjwa wa uti wa mgongo maambukizi yake yanatokana na hasa ugonjwa wa bakteria, maambukizi yake yanatokana na kukaa kwenye msongamano wa watu au yanatokana kutokana na njia ya hewa ambapo mdudu ambaye anaathiri anasababisha athari ya uti wa mgongo anapitia kwa njia ya hewa, baadaye anaenda kwenye mfumo wa fahamu ambapo unasababisha maambukizi. Kwa maambukizi hayo yanaenda kuathiri hiyo sehemu ya layer au mfuko unaofunika mfumo wa fahamu. Watu wanashauriwa kujikinga na ugonjwa wa uti wa mgongo kwa kuepuka sehemu zenye msongamano, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba wadudu wa uti wa mgongo wanasambaa kwa njia ya hewa na then ndipo baadaye wanaelekea kwenye sehemu ya mfumo wa fahamu. Kwa wanatakiwa kuepuka sehemu zenye msongamano na pia kwa wale ambao wana upungufu wa kinga ni pia kutumia dawa vizuri ili wasiweze kupata madhara na kuwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa uti wa mgongo. Ugonjwa wa uti wa mgongo ulikuwa unaathiri sana siku za nyuma na ulikuwa unatokea sehemu kubwa. Kwa sasa umepungua kutokana na ufumbuzi huu wa chanjo ya uti wa mgongo kwa watoto, hizi chanjo zinazotolewa kwa umri wa watoto. Lakini pia unapungua hata kwa watu wenye maambukizi ya HIV kutokana na matumizi mazuri ya dawa. Kwa sasa asilimia imepungua sana, na wakati mwingine inaenda kwenye 1% au chini ya hapo kwenye baadhi ya maeneo kwa watu ambao wanakuja na homa. Kwa sio ugonjwa ambao ingawaje kuna milipuko inatokea, lakini uko chini kutokana na upatikanifu wa chanjo hasa za bakteria wanaosababisha uti.
Je, unafahamu nini kuhusu magonjwa ya urithi? Ni kwamba mamilioni ya watu ulimwenguni hupata magonjwa ya kurithi kutoka kwa wazazi, bibi, babu ama kizazi kilichopita. Kamera ya Maisha na Afya imewauliza watu katika mitaa ya Nairobi nchini Kenya kuhusu suala hili.
Ningependa kuzungumzia juu ya ugonjwa wa kifafa kwa sababu huko kwetu hiyo familia inakuanga na hiyo ugonjwa. Ndugu yangu mkubwa ako nayo, alikuwa nayo tangu utotoni. Sasa imemuaffect maishani kwa sababu akienda akikaa peke yake maybe ataweza anguka tu, ama ukimwacha kwa nyumba ataweza chomeka. So inafaa akae na mtu mwenye inafaa akae karibu na mtu mwenye atakuwa akimsaidia akianguka.
Naongelelea ugonjwa wa sickle cell kwa sababu ndugu yangu ako nayo, na hiyo ugonjwa ikimlemea huwa inamlemea wakati mwingine sana, na huwa anatumia matunda na madawa na pia maelezo ya madaktari.
Kaa na hii ugonjwa ya pressure kuanzia 2014 na nilitoa kwa mamangu. So kuna vile huwa tunafundishwa ikipanda, unafaa kufanya hivi, hufai kukula chakula kama hiki na hiki ili iweze kurudi chini. Na hasa kitu ya kuikinga kabisa ni stress, uwe stress free. So kwangu mimi huwa sijipi stress na huwa sipendi kukasirika juu nikikasirika najuanga kesho yake sitaamuka kutoka kwa kitanda. So nikiona kitu imenikasirisha juu binadamu lazima upitie hayo. Naweka nyimbo za kanisa, inaimba, na mimi pia ninaimba na hivyo ndio sasa itakuwa imeniondokea. Kwa hivyo sasa naishi maisha ya madawa. Na unajua sasa vile hii uchumi yetu ni mbaya. Kitambo tulikuwa tunapewa hizo dawa free of charge. Saa hii lazima ununue. Kama mimi natumia tembe aina tatu, kila moja ni 15 15, so lazima nikuwe na 45 per day.
Ambapo saa zingine inakuwa challenge kwangu juu kuna kukosa. Hizo ndio sasa unaona ni matatizo yenye tunapitia, changamoto.
Wataalamu wa afya katika jamii ya Waafrika huko Australia wanasema vikwazo vya kitamaduni vinawakimbiza watu nchini humo kupata fursa ya kuonana na madaktari wao. Hivi sasa basi madaktari hao wanaungana pamoja kujaribu kuvunja vikwazo hivyo. Sande Shomari anaisoma ripoti kamili.
Wakati Rachel alipofanya miadi ya kufanyia uchunguzi wa kitabibu katika afya ya mwanamke unaojulikana kama Pap smear, hakutarajia kupuuzwa. Kila alichojua ni kwamba itamchukua muda mrefu kusubiri. Hata hivyo, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, daktari aliondoka bila kuonana naye.
Ni kweli mhudumu wa mapokezi alijaribu kumzuia daktari asiondoke, lakini daktari alionekana kutokubaliana naye akisema, "Hapana, nimemaliza muda wangu kwa siku ya leo." Nilivunjika moyo sana na pia nilihuzunika.
Mwenzake alimshauri afanye miadi, ambao ni mtaalamu wa afya mwenye asili ya Kiafrika.
Nilipompata daktari huyu ambaye anafanana na mimi, alikuwa na msaada mkubwa sana. Nilihisi kama vile mtu kwa hakika anakusikiliza mahala unapotoka.
Upatikanaji wa fursa za huduma stahiki zinazogusa asili yako ni swala ambalo madaktari hawa walifanyia kazi na kulishughulikia. Tume ya Haki za Binadamu ya Australia inasema ukosefu wa fursa hizi unawazuia Waafrika kutafuta matibabu. Imeanzisha afya inayolenga Waafrika, mtandao wa wataalamu wa afya wenye asili ya Kiafrika, kuanzia madaktari wa huduma jumla za afya, wanasaikolojia hadi madaktari wa meno.
Tunalenga kushirikiana na jamii kuboresha elimu ya afya na kuondoa baadhi ya hofu au usumbufu huo unaokuwepo wakati wa kwenda kutafuta huduma za afya.
Watu huwa wana tabia kujihisi salama wakati wanafanikiwa kuonana na kupangiwa na mtaalamu wa huduma ya afya ambaye wanatoka katika historia inayofanana ya kitamaduni.
Wengi wa madaktari katika huduma hiyo wanaishi katika jimbo la New South Wales, lakini wakurugenzi wa shirika hilo wanapanga kupanua wigo wake kote Australia na New Zealand na kutoa rasilimali zaidi za afya.
Katika siku zijazo tunataka kutoa warsha au semina zaidi za afya mahala ambapo jamii inaweza kujumuika pamoja na muhimu zaidi wapate nafasi ya kuuliza maswali kwa wataalamu wa afya.
Hili ndiyo wazo kubwa kwa mustakabali wa baadaye kuhusu afya.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vile vile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wiki hii. Bila shaka basi umeelimika kuhusu afya inayokugusa katika maisha yako ya kila siku. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakutakia maisha na afya njema kutoka hapa Washington DC.